Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, mawaziri wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naposimama hapa naona watu wanataka kuanza kucheka. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa uongozi wako. Tumekufuatilia katika ziara kadhaa ukiwa Ufaransa na ukiwa Korea hii juzi. Umefanya ziara yenye tija kubwa sana kwa taifa letu. Maneno yanaweza kuwa ni mengi, lakini hivi juzi juzi, Mheshimiwa Rais, wachache walionisikiliza nilisema ukiona una miaka 40 au zaidi na una hela, usimlaumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimaanisha umezaliwa wakati wa Mwalimu, zimepita vipindi vingi vya kiuongozi, na kama hukuwa na hela, wai umlaumu mtu ambaye ana miaka mitatu tu katika uongozi wake? Na kikubwa nilichokitaka ni kwamba wajibu wa serikali ni kuandaa mazingira yatakayokuwa rafiki ili kukusaidia wewe kuchemka na fursa zilizokwisha letwa na serikali, na kwamba lawama ni tamko la laana linalokufanya ujisahau pale ulipokosea na kutojisahihisha ukidhani upo hivyo ulivyo kwa sababu ya sababu ambazo sio kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakuthibitishia kwamba mkoa huu utaendelea kuwa salama, salama kisiasa, salama kiuchumi, salama kijamii, lakini salama kwa watu wanaoishi katika mkoa wetu. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa huu ni potential katika mambo mengi. Mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote wa mkoa huu tumesimama imara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo unakusudia kuweza kufanyika katika nchi, basi na sisi tunakuwa sehemu ya kuyalinda, lakini ya kufafanua kwa watu ambao wanaweza kuwa kwa namna fulani hawajaelewa. Uelewa, Mheshimiwa Rais, is a gradual process. Tunaelewa taratibu, lakini mwisho wa siku tuna watu wanaelewa, na baada hapo wanakuwa sehemu ya mnyororo wa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Ni legacy yenu, na shirika lazima ulitreat kama la kwako. Sasa ninaposema hivyo, watu mnakwenda kutreat mashirika kama ya kwenu kwenye kuweka fedha mfukoni na kufanya mnavyotaka, sio kufuata miongozo na sheria za serikali kuongeza pato la shirika, kuongeza tija ya shirika ili serikali ipate na nyinyi kama viongozi wa mashirika na watendaji mweze kupata pia. Kwa sababu mkisema mnamkamua mama serikali kila mwaka, sisi tunatoa, nyinyi hamrudishi, sisi tunatoa, hiyo ni biashara kichaa kwa kweli. Hiyo ni biashara kichaa. Na mtu yoyote mwenye akili hiyo biashara haielewi kwamba wewe unapokea tu hurudishi kitu, na mwongozo wako kwenye shirika lako unakwambia kabisa kwamba wewe ufanye kitu. Kwa yale mashirika yanayotoa huduma tunayaelewa, tunayaelewa vizuri sana. Basi angalau tuwe na mzigo wa yale yanayotoa huduma, lakini wale wa biashara mjikongoje, mjikongoje, mje juu mpate na serikali ipate, mtupunguzie. Kwa niwaombe sana, niwatie moyo, nendeni kafanyeni kazi. Tumewapa fursa, tumewaachia mazingira mazuri, fanyeni kazi, mkuze mashirika yenu, msibaki nyuma. Mmemwona Ruth alipokuja hapa, kaja kwa kujidai kweli, anaongea pale, namuona ana furaha ya moyo, anajidai kweli. Hivi ndivyo unapata raha unapofanya, si ndio? Kwa nendeni kafanyeni hivyo. Sasa kama yanayozuia msifanye ni nyewe wenyewe, sasa itabidi tuangaliane kwa jicho jingine huko. Nilikuwa nasema mageuzi haya lazima yaendelee.
Mageuzi aliyoyasema msajili wa hazina kwenye mashirika lazima yaendelee. Na kwa sababu ni mashirika ya umma, mashirika ya serikali, hakuna anayeweza kuresist haya mageuzi. Kwamba huku mimi kwangu mimi sitaki hichi kije, hapana. Lazima wote twende na mageuzi haya. Lakini kwa nini nasema twende na mageuzi? Twende na mageuzi kwa sababu nchi yetu Tanzania tumeshakuwa kiuchumi. Kutoka tulikotoka LDC tumeingia uchumi wa kati. Unapoingia uchumi wa kati, nadhani mwaka huu mwisho au mwakani tunakuja kufanyiwa tathmini. Tunakuja kufanyiwa tathmini kama nchi. Vigezo vyote vile wanavyovipima. Alafu wanatuambia nyinyi sasa mmegraduate. Sio tena least developed country, lakini mnaingia kwenye uchumi wa kati. Na mnapoingia uchumi wa kati, baadhi ya mambo haya tunayoyapata sasa hivi yanakatwa. Mkopo kama tuliopata juzi 2.5 billion, lipa kwa miaka 40, interest rate ni 0.01. Hutapata tena, hutapata. Kwa sababu umeshajikongoja kiuchumi, umeingia uchumi wa kati. Kwa wakati tunapata sifa kwamba tumeingia uchumi wa kati, lakini tujue kuna consequences, kuna mambo ambayo lazima tukumbane nayo huko. Sasa tusipojitahidi huku ndani, mashirika yetu asipojitahidi kuzalisha, tusipojitahidi kuzalisha ndani, tuka export sana, tukapata fedha, ile sifa ya kwenda uchumi wa kati itatutokea puani. Itabidi turudi tena kule kule LDC. Na mimi siko tayari kwenye hilo. Siko tayari kwenye hilo. Kwa lazima wote twende tukafanye kazi. Hii ni fahari ya nchi yetu. Hii ni wanasema ni national security. Tunajenga heshima ya nchi yetu. Na heshima ya nchi yetu ndiyo usalama wetu. Tukifika hapo, tukisimama vizuri, hawa wanaotupa vicondition tete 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 watatutizama jicho jingine. Sasa lakini Tanzania wanajitahidi, lakini ukienda na hili wanajiuliza mara tatu kuja kukwambia kitu. Sasa twendeni tukazalishe. Huko tunakokwenda ni huko. Itakuwa aibu. Itakuwa aibu kwamba tunaambiwa mmegraduate tokeni, sisi tunamwaga mchozi, bado tuacheni, bado bado tuacheni, ili tupate ile mikopo ambayo tumezoea kupata. Huko tunakokwenda ni mikopo ya biashara na hakuna mikopo hii. Sasa ili kuikiuka ile, dawa yake ni hiyo: mashirika kuzalisha, nchi kuzalisha, mkulima kuzalisha, mvuvi azalishe, mwekezaji azalishe, kila mtu azalishe. Tuuze, tukusanye, tupate za ndani na za nje, tupate. Mwendo huu tunaokwenda nao sasa hivi ni mzuri, lakini si mzuri sana. Tunakuwa, lakini tunaweza kukua zaidi kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo niombe sana twende. Sasa kwenye mageuzi haya, Mchechu na waziri wako, lazima muwe unpopular. Lazima muwe unpopular. Kama sijawahi kusikia waziri wa fedha akasifiwa mi hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaniwa. Kwa hiyo Mchechu na wewe utalaniwa tu hapa. Na tax nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndio kazi niliyokupa, fanya. Ndio kazi niliyokupa, simama na ifanye. Mimi kazi mlionipa nasimama na naifanya. Na mnashuhudia matusi nayotukana. Mpuuzi, hana maana, huyu bibi, ana hivi. Mambo tele. Lakini najigeuza nani? Chura. Kulikuwa kuna mashindano ya chura. Wamewekewa posti, wanaambiwa atakayefika juu kule ana zawadi. Vyura wakaanza kupanda moja mmoja. Sasa huku chini watazamaji wanaambia, nyie mtaanguka, shukeni. Nyinyi hatari hiyo, hamwezi kufika, shuka, mtashindwa tu. Kelele nyingi kama zinazopigwa humu ndani kwetu. Kwa vyura wakaanza kushuka mmoja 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 mmoja, kabakia mmoja tu. Akapanda zake mpaka juu. Akenda akateremka. Sasa kama kawaida kazongewa, umewezaje kufika? Kumbe yule chura difo hasikii. Kwa hiyo kelele zote zile alizopigiwa yeye wala Hana habari nazo, panda juu tu na mlingoti wake mpaka kafika kashuka. Sana mimi nimejigeuza hivyo hivyo chura,